Sikarababali karabotalebokolimakashende ripokolimashandelebosika ripakarabakarebosha lendelelebo. Naenda kukugusa sahi. Kuna mtu naona naenda kuguswa. Kuna mtu anaona yeye amekata tamaa. Kuna mtu anaona yeye amefika mwisho. Kila naloliwaza naona halifiki, kila nalolifanya anaona halitokee, kila nalojaribu kutafuta halipatikani. Ni karebo shendelebosika. Musa anawaambia watu msiogope, simameni tu. Okaremo shandelebosika. Kuna jambo unaliona mbele yako unaliogopa. Kuna mkopo unaona mbele yako unaogopa. Kuna mtu ambaye ameongea juu ya maisha yako unamwogopa. Kuna ugonjwa fulani unaogopa. Kuna biashara fulani umeianzisha unaogopa, una wasiwasi. Sikiliza nikwambie, jambo lolote, kesi yoyote unaiogopa, nisikilize. Likarebo shandelebosika. Kuanzia sasa ninaondoa hiyo roho ya hofu, naondoa wasiwasi ndani yako. Weka mkono kwenye kifua chako, ninapiga na bomoa na sambaratisha roho ya kuogopa, ninapiga na vunja vunja rebo koshende rebosika repa karimande rebosika. Hiyo kesi ninaivunja, ninaikausha, ninaifuta kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa unayoyaogopa kwamba yatakuua, ninayavunja, ninayafuta katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Musa anawaambia watu, simameni, msiogope tu, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Likarabashendelebosika. Anawaambia hao wa Misri mnaowaona, hao wa Misri ni mfano wa mambo unayoyaona mbele yako, ni mfano wa mahasira, ni mfano wa maumivu, ni mfano wa shida unayoiona mbele yako. Kuanzia sasa, likarabashendelebosika, ninakutangazia hiyo shida unayoiona mbele yako hautaiona tena. Ninaifuta hiyo shida ya kukosa watoto, hiyo shida ya kukosa mtaji, hiyo shida ya kutumikishwa, chochote kile ambacho nakiona ni shida kwako, ninakwambia sasa simama, uende ukafanye jambo unalotamani kulifanya. Usiogope. Kama kuna kitu nakiogopa, kama kuna jambo unaliwaza liko ndani yako linasababisha uwe na hofu na wasiwasi, kuanzia sasa, iwe ni shetani, iwe ni uchawi, iwe ni uganga, iwe ni shida yoyote, ninaisambaratisha kwa jina la Yesu, hautaiona. Ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Iwe ni kwenye biashara yako, nasambaratisha roho ya vizuizi na vipingamizi. Kwenye nyota yako nasambaratisha hivyo vizuizi. Kwenye kazi yako, kwenye afya, kwa watoto, kwenye ndoa, kwenye kizazi, nasambaratisha kila shida, ninavunja rika rabo shendelebosika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa ninakutabiria na kutamkia, simama sasa, simama sasa, usiogope, umepona kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja namuona amepona sasa. Okalamashendelebosika. Chukua maji yako niombee, nyanyua maji, nyanyua maji niombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaombea maji hayo, atakapoenda kunywa tu, roho ya hofu na wasiwasi, roho ya kufuatiliwa, roho ya kunyanyasika, roho ya kuonewa, roho ya kupigwa, roho ya laana ambayo alikuwa akiogopa kwa muda mrefu, kuanzia sasa ikafutike na kuteketea ndani yake, iwe ndani iwe nje, kokote pale, ikafagiliwe na moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Iwe ni ugonjwa umekamata kwenye miguu, iwe ni ugonjwa umekamata kwenye mikono, iwe ni ugonjwa umekamata kwenye kiuno, iwe ni ugonjwa umekamata tumboni, ninaufyeka, nafagia, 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 nafagia. Endelea kunywa hayo maji, kunywa hayo maji, kunywa hayo maji, nafagia, nafagia. Unavyozidi kunywa, nafagia, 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 nafagia. Basi imetosha sasa. Kamata kwenye tumbo, kamata panapouma, nafagia, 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 nafagia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa.